Ombea, omba, omba, omba. Lakini mwisho wa siku Mungu ananiambia tu, mwambie amsamehe huyo jirani yake, ambaye huyu jirani yake mpaka kila siku akienda anamkuta kwenye geti anachimbia tena, alishamdharau, yani anamtesa, anamtesa. Akasema mtu ambaye anataka kuniua nimsamehe, siwezi kumsamehe mchawi. Kumbe Biblia inasema samehe adui yako na umwombee mazuri ili akuone unapokuwa unafanikiwa. Msamaha unaopata ni msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu huwa ni msamaha ambao Mungu ndiye anakusamehe wewe, sio wewe unamsamehe. Kuna mtu mmoja nilimkuta anaomba, anamwambia Mungu, yaani Mungu najua wewe, yaani wewe uweze ukashindwa kunibariki mtoto, ila nimekusamehe tu. Yaani unaenda kutenda kwa Rozi ambaye hajaokoka, umembariki watoto. Nikawa namsikiliza maombi yake kwamba anamwambia Mungu amemsamehe tu, si kwamba ameshindwa kumbariki mtoto, alikuwa na uhitaji wa mtoto. Kwa nini anaenda kutenda kwa Rozi ambaye hajaokoka amembariki? Mungu wewe hautakiwi wewe, yani wewe Mungu ndo anatakiwa kuombe msamaha, yani wewe ndo unatakiwa muombe msamaha Mungu. Mungu ndo anatakiwa wewe akusamehe, sio wewe umsamehe Mungu. Hapo unatakiwa uelewe, sio wewe umsamehe Mungu. Kwa hiyo huu ni msamaha ambao unalenga Mungu akufutie makosa yako, na formula ya Mungu ili akufutie makosa yako, lazima wewe uwe na desturi ya kuwa unawafutia wengine makosa yao, uwe na utaratibu wa kuwafutia watu makosa yao. Na formula ya Mungu ili asikufutie makosa yako, uwe mtu usiyekuwa na wa kuwafutia watu makosa yao. Msamaha huu huwa unamlenga Mungu samehe. Haya huwa ni maombi ya toba. Maombi ya toba huwa yanahitaji mtu atambue alipokosana kati yake na Mungu, aingie kunyenyekea, aingie kuijutia ile dhambi. Naona nitaenda kutoa mfano tu kidogo jinsi ya kuomba maombi haya. Unapokuwa unaomba, unapiga magoti, utanisikiliza sauti yangu na utaelewa jinsi ya kuomba. Utakapopiga magoti, unaomba hivi: E Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako Richard. Tazama, nimekuwa nikikutenda dhambi, nimekuwa mwizi wa zaka, nimekuwa nikikuibia fungu la kumi, nimekuwa nikizini Baba, nimekuwa Baba nikitenda dhambi za kila aina. Naomba Baba yangu kanisamehe mwanao, naomba Baba yangu kafute makosa yangu. Nimekuwa mtu ambaye nisiyesikiliza sauti yako, nimeelekezwa na watumishi niwe ninasimama kukuimbia, lakini siwezi hata kwenda kukuimbia Baba. Ninahitaji unifundishe mwanao, ninahitaji utembee na mimi, nifute katika makosa yote ambayo nimekuwa nikikutendea. Naomba unisamehe mwanao, nisamehe mwanao Richard, nisamehe baba yangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu, amen. Yaani unatakiwa uombe kwa sauti ya hivyo, usiombe Baba naomba unisamehe mwanao Richard, nakuja mbele zako, nimekutenda dhambi, nimekukosea sana, naomba Baba ukanisamehe sana katika jina la Yesu. Na lazima ushuke kama nilivyotoa mfano wa pili. Utakaposamehewa, faida ya kwanza, utakuwa rafiki wa Mungu, atasimama kupigana na adui zako. Biblia inasema, nitaenda kusoma katika kitabu kile cha Yeremia, nimalizia hapa alafu nikapokee simu. Yeremia inasema kwamba kitabu cha Yeremia sura ya 31, kwa wale ambao walio karibu na Biblia, Yeremia sura ya 31 mstari wa 34, Biblia inasema kwamba hivi: wala hawatafundisha wala hawatawafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo hata aliyekubwa miongoni mwao. Asema, maana nitasamehe uovu wao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Inafikia Mungu asikumbuke dhambi zako, kwa kuwa ile toba yako umeomba toba yenye kumaanisha. Hasara za kutokuomba toba mbele za Bwana au kuomba toba huko unaomba tu huko bila kunyenyekea. Cha kwanza, Mungu hawezi kukusamehe. Mungu huwa amsamehe mtu ambaye asiyenyenyekea. Mtu mwenye kujiinua huwa hatembei na Mungu. Hasara nyingine, Cha kwanza, Mungu atafungulia adui zako, watakupiga peupe. Adui zako watakuwa wanakupiga. Hasara nyingine, utabeba laana, laana zitafunguliwa. Hasara nyingine, Mungu atasimama kinyume na wewe. Badala asimame vema na wewe atembee na atakuwa kinyume. Unaomba hiki, Mungu anaachilia hili, anaomba hiki, yani unakuwa unatembea kinyume chake, atasimama kinyume chake kwa kuwa tu jana. Basi naomba niishie hapo, nitaenda ya mawazo mabaya ninaiondoa ndani mwao katika jina la Yesu na Yesu aliye hai. Ninaomba nikiamini kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Jinsi ya kuweza kufika hapa kanisani, panda magari yako yanayokuja Morogoro. Kwa wale mnaotokea Turiani, basi panda magari yanayoenda Morogoro. Kwa wale mnaotokea Gairo, Turiani, Kibaigwa, panda magari yanayoelekea Morogoro, hapo ambao wakushushe VETA Dakawa. Kwa wale ambao mnaotoka Morogoro, panda gari mpaka Morogoro Msamvu, afu kisha chukua magari ya kuja Dumila, waambie nishushe VETA Dakawa. Ukishuka hapo VETA Dakawa utakutana na bango kubwa ambalo limeandikwa Moto wa Yesu. Litaweza kukuelekeza kanisa lipo. Na pia ukishuka tu hapo VETA Dakawa hapo, chukua boda boda ni 2000 mpaka hapa kanisani. Waambie nipeleke kwa Pastor Richard au kanisa la Moto wa Yesu, utaweza kufika hapo. Unapokuja hapa kanisani utakaa siku tatu, kula utajigharamia, pa kulala papo. Kwa hiyo uje umejipanga kula, utajigharamia pa kulala papo, na unakuja na sadaka yako kiasi chochote ambacho Mungu amekujalia sadaka kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo utakapofika hapo utafunguliwa kupitia mafundisho ya neno la Mungu, na kumuona Pastor Richard ni bure kabisa. Hakuna mlolongo wa kusema kwamba labda utatumia foleni kumuona, hapana. Kwa hiyo unapofika hapo moja kwa moja utakaa na Pastor Richard na ataweza kufundisha na utaponywa kupitia mafundisho na atakuombea. Basi chukua hatua wewe ambaye tayari umekuwa ukiteseka, unasumbuka, chukua hatua uweze kufika. Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema. Nirudishe kwako.
Sawa, nambari za simu Pastor.
Nambari za simu ni 0759 86 17 68. Hii namba iko WhatsApp pia. 0759 86 17 68. Kwa Facebook unaweza ukapata Kanisa la Moto wa Yesu. Andika tu Kanisa la Moto wa Yesu au Moto wa Yesu, utaweza kuipata hiyo page ambapo utaweza kunifollow. Ukisema kuadi ilishaja, ilishakuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo wewe ni kunifollow tu ili kuwa unapata au kujiunga kwenye grupu la Kanisa la Moto wa Yesu kwenye Facebook, ambapo utaweza kupata masomo na utapata shuhuda mbalimbali. Kwa wale ambao wanahitaji kupata shuhuda, basi ukiingia Kanisa la Moto wa Yesu utakutana shuhuda nyingi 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 sana. Kwa hiyo kwenye TikTok napatikana pia hivyo hivyo Kanisa la Moto wa Yesu TikTok, na Instagram napatikana Moto wa Yesu. Basi unaweza ukanifuatilia kwa njia, na YouTube napatikana kwa jina Pastor Richard Tize, Pastor Richard Tize. Kwa hiyo Pastor Richard Tize, utakapoandika hivyo utaweza kunipata pia kwenye YouTube. Basi Mungu awabariki sana.
Amen. Na tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu kuweza kuwa pamoja nasi na kuweza kutubariki Jumapili ya leo kwa neno hili zuri kabisa ambalo naamini linakwenda kufanyika kuwa mbegu nzuri iliyoota kwenye udongo mzuri kwa wale ambao wamesikiliza gospel Jumapili ya leo. Basi wakati huu tukiwa tunaondoka, tubarikiwe na wimbo wa baraka kabisa kutoka kwake Pastor Richard, miongoni mwa nyimbo nzuri ambazo yuko nazo zinazopatikana kupitia kwenye YouTube.
Na ziko YouTube pia, wanaweza wakazipata YouTube hizo nyimbo zote ambazo zimekuwa zikipatwa, mtu anaweza aka download huko akachukua YouTube.
Sawa, wimbo unafahamika kwa jina la Ngoja Niongee Naye kutoka kwake Pastor Richard.